Oh, chama na CCM, wazee wetu, waasisi wa chama chetu, waasisi wote.
Ambalo limefanya kazi, mbali na kwamba wako wazee wetu wakina Kambuga, tunawashukuru sana kwa kutufungulia milango. Kila kitu kina kianzio. Bila nyinyi tusingeweza kufika hapa tulipo. Tunawashukuru sana Mheshimiwa madiwani, mzee wangu wa mwenyekiti wa wazee, lakini pamoja na diwani mstaafu, tunashukuru sana kwa yale misingi ambayo mmeyaweka na sisi ndio tumikoendea pale pale. Tunawashukuruni sana, naomba tuwapigie makofi hawa wazee wetu ambao Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitakuwa na machache. Mnakumbuka kipindi kile wakati tunagombea mwaka 2020 nilitoa kauli mbiu moja kwamba uchache wa maneno wingi wa vitendo. Uchache wa maneno wingi wa nini? Basi kauli hiyo mbiu ndiyo tunaona hapa tunaenda nayo mpaka sasa hapa tulipo. La kwanza kabisa tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Wote mshamshukuru na tumeshasema kwamba mikumi mikumi mikumi. La pili tumshukuru mbunge wetu wa jimbo la Bukoba mjini Steven Rujwauka Byabato. Yule kijana ni hatari sana. Yule kijana ni hatari sana. Kwa yule anayemuona wembamba wake wanafikiria ni mtu wa kawaida. Lakini wazee mliona mbali kumpendekeza kumchagua Steven Rujwauka Byabato. Kwa niwaombe tena kwa mara nyingine kabla sijasahau. Kama atakuwa yuko hai, hebu tumlete Steven Rujwauka Byabato. Kwa nini? Kwa nini nasema hivi? Bado manispaa yetu ya Bukoba inahitaji mtu yule yule miaka 10 ijayo mbeleni. Kwa nini nasema mimi ni kiongozi wa halmashauri? Nafahamu mzee wangu anajua halmashauri. Lakini hakuna hajawahi kutokea kuongea lugha moja na mbunge mpaka leo tunapozungumza. Mbunge anazungumza naye lugha moja. Lakini la tatu, Mungu akitujalia, naomba baraza la madiwani hili ambalo limefanya kazi hii, naomba wazee wangu muendelee kutuombea, mturudishie hao madiwani. Madiwani hawa tulichokubaliana, nilichowaambia, niliwaambia kama tuna tofauti tuweke pembeni, lakini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi lazima tutekeleze Bukoba Manispaa. Na wao kwa umoja wao wakakubali. Yawezekana ikawapo tofauti ya pembeni, lakini katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, naomba madiwani hao, kama na mimi nitakuwepo, naomba mrudishe hao hao.
Tuombe, nikuombe, tofauti isiwepo, tofauti isifanye nini, muendelee kama mlivyo kiungo kimoja.
Sawa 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 sawa. Basi mwenyekiti amesema tuendelee kama tulivyo kiungo kimoja. Ni kweli tunaendelea, na washukuruni sana wazee wangu, lakini mimi kwa kweli ninayo furaha kubwa sana. Mimi ni mdogo katika baraza la madiwani, na walio wengi wazee wangu hamkutegemea kwamba tunaweza tukafika mahali hapa. Walifikiria kwamba huyu dogo anaenda kufanya nini ndani ya manispaa ya Bukoba. Ndugu zangu, wazee wangu, nawashukuru sana kwa maombi yenu. Maombi yenu ndiyo yametufanya tuweze kufika hapa. Steven Rujwauka Byabato ni mara ya kwanza kuwa mbunge ndani ya jimbo la Bukoba mjini. Lakini meya huyu ni mara ya kwanza kuwa diwani na kuwa meya wa manispaa ya Bukoba. Mnaona ni jinsi gani mnaposhukuru na miradi mnayoiona hawa vijana ambao wamefanya kazi kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani. Katibu, nikushukuru sana. Kwa muda mchache alipofika hapa ametambua nguvu kubwa za chama kwa kushirikiana na wazee wetu, lakini pia na serikali. Katibu, nakushukuru sana. Wewe ni kiungo kikubwa. Umekuwa kiungo kikubwa tangu umekuja kutuunganisha sisi ambao tulikuwa tumeanza kutawanyika. Nakushukuru sana mbele ya wazee wetu. Ni katibu ambaye anatambua. Ni katibu ambaye anatumia saikolojia. Nikushukuru sana katibu wetu. Lakini wazee wangu mimi niwashukuru sana. Sikuweza kufika kwa kila mzee kuweza kumuomba ushauri. Lakini wale wachache niliofikia, wakina Kambuga, mzee wangu hapa ameondoka, mzee wangu kwa nafika kwake, lakini wale ambao wameweza kunishauri na washukuruni sana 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 kwa maombi yenu. Kwa muda uliobaki, kama mnavyosikia miradi ambayo imetekelezwa, ambayo inaenda kutekelezwa, tunaenda kutimua vumbi.
Tunaenda kutimua vumbi kila kona. Lakini haya yote ni kwa sababu ya mbunge. Mbunge anachukua hila anaweka, anachukua hila anaweka, anaweka mezani, anakuambia tuendelee mbele. Yatakayokuja atafanya nini? Atakuta. Hakuna mbunge atakayepatikana kama Stephen Rudahugwa Byabakama. Tunaenda kutengeneza stendi. Stendi yetu ya kati mjini mnafahamu. Mwezi wa pili kabla tarehe 15 tunaenda kukamilisha ule ujenzi wa uzio kwa ajili ya stendi yetu iweze kufanya kazi. Lakini tunaenda kutengeneza stendi kubwa ya Kyakajabwa, ambapo kama katibu anasema bilioni 5 ni soko tu. Kilomita 13, kila kilomita wanaojua mahesabu zaidi ya bilioni 1 kuitengeneza. Kuweka barabara, kuweka taa, kilomita 13 tunaenda kutimua vumbi hapa Bukoba mjini. Tunafumua barabara zote, tunaweka taa. Ndugu zangu wazee, kazi inaenda kufanyika ni hatari. Lakini tunaenda kujenga soko la Kashai. Tumemsupport rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuona kwamba amekubali kutupa miradi hii mitano kwa tunaizungumza. Soko la kati mjini tunaenda kujenga kilomita 13, tunaenda kujenga kingo za mto Kanoni, tunaenda kujenga stendi sawa, lakini pia na taa za barabarani kilomita zaidi ya 13. Hii miradi ameridhia, sio chini ya bilioni 50 miradi hii kukubali kuja hapa Bukoba Manispaa. Lakini wazee wangu lingine niwashukuru sana kwa kushawishi soko, wafanyabiashara wa sokoni. Mbali na kwamba sisi tuko huku tunafanya, lakini nyinyi mmefanya kubwa kule kuwashawishi walioko sokoni. Kwa kweli kila mmoja aliyoko sokoni anasema twende. Hakuna ambaye anakataa kutoka sokoni. Na sisi tumekubali, tuko tunaandaa mazingira ya kuwapeleka. Lakini haya yote ni kwa sababu tunaongea lugha moja. Lakini mengine haya tuliyokuwa naisema kwa baada ya kumsupport rais wetu, tunasema sasa tunaenda sisi kama baraza la madiwani tumepitisha kwa kauli moja tunaenda kuchukua fedha benki kwa ajili ya kusapoti soko la Kashai. Soko la Kashai lilikuwepo kwenye World Bank, lakini tuliondoa kulingana na uhitaji wa masharti ya World Bank. Wasingeweza kujenga masoko mawili kwa wakati mmoja ndani ya manispaa ya Bukoba. Lakini sisi tuko tayari, tumeomba bilioni 1 milioni 500 kwa ajili ya kujenga Kashai, kujenga Rwamishenye, kujenga soko la Dagaa ambao mpaka sasa tuko tunakamilisha kampuni ya halmashauri ndio itasimamia miradi hii. Baada ya kampuni kukamilika hiyo miradi, na benki iko tayari kutupa fedha ili watu waweze kupata raha ndani ya Bukoba manispaa. Kashai itafumuliwa, Rwamishenye itafumuliwa, Bilele itafumuliwa, Bakoba itafumuliwa, Nshambya itafumuliwa, kila kote itakuwa ni vumbi. Kwa hiyo tuombe, muendelee kutuombea kazi hizi ziweze kufanyika. Lakini mbali na hayo, tunaposema kufumua, tumeshafumua mengine. Mnafahamu halmashauri yetu ya Bukoba mjini, mzee, tunamshukuru sana mlikoifikisha, lakini kwa kauli moja ya baraza la madiwani na mheshimiwa mbunge tunaenda kujenga halmashauri mpya ya bilioni 3 milioni 500. Napotamka mpaka sasa milioni 700 zipo halmashauri, tunasubiri mkandarasi kwa ajili ya ujenzi pale kata ya Rwamishenye. Roundabout ambayo ilikuwa ni eneo la Bukoba DC, mheshimiwa mkuu wa mkoa alisimama kidete na kutafuta hiyo eneo. Hilo eneo la Bukoba DC, mheshimiwa mkuu wa mkoa salamu zake zifike kwake. Amesimama kidete akasema tunaenda kujenga pale. Kuna jeshi la wananchi, kuna gorofa moja. Ile eneo lote tumelichukua. Tunaenda kujenga halmashauri mpya, fedha milioni 700 zimeshaingia kwenye akaunti. Zitaingia kwa awamu, tunasubiri mkandarasi ambaye atakuja kwa ajili ya kujenga na tumeshaanza kutangaza. Kwa hiyo tutakuwa na halmashauri mpya. Mnafahamu kwamba documents zilikuwa zina shida hapa, maji tinga tinga ilikuwa inaleta shida. Lakini alipokuja waziri wa TAMISEMI tukamuomba kujenga halmashauri mpya na akatusikiliza. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo nilikuwa nakwambia mambo ambayo yanaendelea halmashauri. Lakini mengine ambayo tumetekeleza kwa haraka haraka, angalau matano tu, tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya. Tangu tuwepo, tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, lakini zaidi ya bilioni 3 hospitali ya wilaya inajengwa Nshambya. Sasa hivi wamefika watumishi 37 wanaotoa huduma. Na hospitali ya wilaya ilikuwa inaitwa zahanati, kwa sasa tumesajili ni hospitali ya wilaya Bukoba mjini. Huduma zote mpaka sasa zipo. Niwakaribishe katika hospitali ya wilaya. Ndugu wazee, huduma zote zipo. Na maazimio tunaenda kuazimia kama baraza la madiwani, wazee wote wa miaka 60 waende kutibiwa pale Bukoba. Tunaenda kuazimia kwamba katika hospitali ya wilaya iko kata Nshambya.
Sawa, tunaenda kuazimia na hiyo huduma itatolewa kwa maelekezo, kwa sababu tumepata hospitali ya wilaya. Najua mbunge iko tayari kulisimamia hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, haijawahi kutokea kujenga sekondari tatu kwa wakati mmoja.